Na 25. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 45. Jamani, Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mazungumzo haya Yesu alikutana na mtu sahihi, sio sahihi? Alikutana na mtu sahihi sana. Akamwambia, tazama Mwisraeli kweli. Zimewekwa kweli ngapi? Maanake Nathanaeli alikuwa mtu sahihi. Sema kwamba Mwisraeli kweli kweli asio na hila ndani yake. Huyo ndio nakuombea Mungu kwa mwaka huu kukutana naye huyo mtu. Amen. Mtu mwenye hila atakuibia, si sawa? Atakuzunguka tu kwa sababu anatembea na wewe kwa hila. Lakini mtu ambaye hana hila na wewe, ukikutana naye tu hivi, oh jamani, si raha. Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu anakumbatia na mwenzake, wow. Kwa nini? Ni mtu sahihi kwake. Siseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana na Nathanaeli na Yesu walikumbatiana vizuri kabisa. Sasa umenitambuaje? Kabla haujaonekana huko chini ya mti pale Filipo atakujia, mimi nilikuona. Unajua Yesu anatuonaga kwa mbali sana. Kabla hujaja hapa Yesu alikuwa anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Shida zako zote Yesu alikuwa anafanyaje? Anaziona. Kabla zako hajakujia Yesu alifanyaje? Yeye kabla jirani yako hajakujia Yesu alikuona. Asema tazama Mwisraeli kweli. Jiulize na wewe ni mtu sahihi. Jiulize tu wewe ni mtu sahihi? Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza kujivunia wewe. Ukikutana naye kuna wow. Si sawa? Na watu wengine wakianza kusalimiana, hebu tusalimiane tu kwa ubarikiwe. Yaani kuna vita kati ya moyo huu na, lakini ni vizuri kukutana na mtu sahihi ili kauli yenu, mazungumzo, maono yawe kitu. Lazima hatua za maendeleo zipatikane tu. Kwa sababu gani? Umekutana na mtu sahihi. Mtu mwenye mke mzuri, mtu mwenye anakuwa anajisifu pembeni ati mke wangu sisi ni sana yuko vizuri. Si useme amina? Au mwanamume unakuta mwanamke anamsema mume wangu, hawataki kusema watu wasikie, lakini pembeni kusema nina mwanamume. Si useme amina? Kwa nini? Amekutana na mtu. Hayo maendeleo lazima yawepo tu. Kwa katika kanisa pia kukutana na watu sahihi kwa mwaka huu, lazima mabadiliko makubwa yatatokea mahali hapa. Tunamwamini Mungu, hatuwezi kuweka tumaini letu kwa wanadamu, lakini kumbuka Mungu anatumiaga watu. Yesu alihitaji watu sahihi. Kama unaandika andika hivi, Yesu alihitaji watu sahihi wa kufanya nao kazi. Hakuhitaji watu wenye chenga chenga, hakuhitaji watu wenye hila hila, hakuhitaji watu ambao sio sahihi. Aliwapataje hawa watu ambao ni sahihi? Tuangalie kitabu cha Injili ya Luka kule mlango wa 6, tuone hapo. Yesu alihitaji watu sahihi wa kufanya nao huduma. 6 na ule mstari wa 12, wa kufanya huduma na yeye, wa kwenda popote anapotaka kwenda, anaenda na kikosi chake cha watu sahihi. Aliwapataje? Kwa maombi ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda wewe na marafiki sahihi kwa mwaka huu? Hebu inua tu mkono hivi. Inua tu kwa kumaanisha, kama unamaanisha, kama unanielewa. Tutawapataje hao marafiki sahihi? Njia ya kuwapata ya kwanza ni kwa njia ya maombi. Ni njia sahihi sana ambayo Yesu alitumia peke yake. Alafu kuanzia jioni mpaka asubuhi, siku kucha, manake mpaka kuna kucha. Yesu yuko kwenye nini? Yuko kwenye Maombi. Mzee Meholo, utayaweza haya maombi ya kutokulala? Yaani hakuna kusinzia kabisa usiku kucha, unaomba tu, hakuna kupumzika. Kuna kucha, Yesu akaenda pia. Hatua ya pili ni kwenda kuwatafuta hawa marafiki zake sahihi. Si useme amina? Si useme amina? Kwa hiyo njia na gharama nzuri kabisa ya pekee ambayo inaweza kutusaidia kupata marafiki sahihi ni kujitosa kwenye swala zima la maombi ya mpaka majibu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri maombi ya usiku kucha ni maombi mepesi sana. Iliyawe kuyafanya kwa siku moja. Nilikuwa na kesi asubuhi, kesi imeisha. Useme amina. Kuna kucha tu kesi imefanya. Yaani mtu amekunjwa kunjwa, nafikiri sio aisee. Niliheshimu sana hayo maombi. Kwa Yesu alitumia njia sahihi sana ya kumwomba Mungu usiku kucha. Tukubali kuingia gharama. Jamani, si mnielewe tu. Tukubali kuingia nini? Gharama ya maombi ya muda mrefu. Useme tunataka marafiki, nataka marafiki. Ni gharama kuwapata sana. Ndio maana Yesu, kumbuka Yesu ni mwana wa Mungu. Alafu watu amewaumba yeye mwenyewe. Alafu anamuomba Mungu ampe watu sahihi na kwa muda wa kutosha sana. Usiku ni muda mimi ninaonaga ni kila tu. Cha kwanza unasikia uchovu. Cha pili nasikia kulala. Sasa niingie kwenye neti. Lakini Yesu hakujali hayo yote. Hakujali kuingia kwenye neti, hakujali usingizi, hakujali gharama ya uchovu. Aliingia gharama ya kumwomba Mungu ili Mungu ampe watu. Haleluya! Kama Yesu ni mwana wa Mungu na watu wote ni wa kwake, alitumia njia hiyo. Sisi tunataka tupate marafiki kirahisi tu. Tukisema maombi wapendwa ya kufunga, angalau siku moja basi, siku tatu, tuwemo basi, ili angalau tuombe Mungu atusaidie kutuunganisha na watu sahihi katika ulimwengu huu. Akawapewa watu 10 na ngapi? Karibu wote walikuwa sahihi. Hata Yuda alikuwa na nafasi yake tu. Unafikiri asingekuwa pale ingekuwaje? Nani angemsaliti? Kwa hiyo asalitiwe. Kwa wote walikuwa sahihi kabisa kabisa. Petro alikuwa ni mtu mmoja jasiri sana. Jasiri wa kuuliza maswali, jasiri wa kujaribu jambo. Siku moja alijaribu jambo akatesti kutembea juu ya nini? Juu ya maji. Kwa nini? Ni mtu sahihi. Haleluya! Kwa Yesu alikuwa anatembea kidogo anajidai tu kwa sababu ana watu. Ukipata watu sahihi lazima watabeba tu vitu fulani fulani. Kama mtu yupo sahihi basi angalia hapa madhabahuni hapa. Okay, angalia. Unajua macho yako lazima yatazame tu. Haleluya. Nikuombee Mungu mwaka huu. Jumatano nilisema maneno machache tu. Sikutaka niwe na maneno mengi sana. Maombi yetu ni yale yale. Haya, tuangalie hatua nyingine tena. Nimesema hatua ya kwanza ni maombi, lakini hatua ya pili pia ni kwenye mawasiliano. Tumia simu yako kwa ajili ya mawasiliano mazuri na mawasiliano mengine. Ukishamuomba Mungu, mwambie Mungu sasa nahitaji niwe na connection nzuri ya watu mbalimbali. Watu wapo duniani wazuri tu. Andika hiyo, Yesu alikuwa na watu sahihi waliobeba huduma yake kifedha. Hawa walikuwa ni watu sahihi kwenye huduma ya kuhubiri, kuomba, lakini wapo walioandaliwa pia kwa ajili ya kubeba huduma ya Kristo kifedha, kiuchumi. Kitabu cha Luka sura ya 8 hapo hapo. Tuangalie mstari wa kwanza.
Leo nataka nisome mwenyewe. Tuko sawa sawa? Yes. Ya kwamba watu. Alafu Yesu alikuwa anajua kuchagua marafiki, watu wenye uwezo, watu wenye pesa. Si sawa? Rafiki yako ni yupi sasa? Usitembee na rafiki ambaye unamzidi uwezo. Tafuta yule ambaye anakuzidi nini? Jamani, si useme amina? Alitafuta watu wenye uwezo, mawakili, si watu wenye pesa, akawaponya. Alafu akafunguka sasa kubeba huduma yake kifedha, wakatoa mali zao. Kwa Yesu hakuishi kama maskini, kwa sababu alikuwa na marafiki sahihi wa kumuinua kiuchumi. Kuna msemo mmoja mzuri tu wanaupenda, unasema kwamba ukitaka kuwa tajiri tafuta matajiri wangapi? Lazima utakuwa tajiri wangapi? Wa sita. Lazima utakuwa tajiri wa sita. Ukitembea na maskini watano utakuwa maskini wa Ni misemo ya kawaida na misemo ya kweli. Kwa kuanzia wakati huu anza kuanza kutembea na watu wazito, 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 usiogope. Hao ni watu wako ambao ni marafiki sahihi wa kukusaidia. Haleluya. Aliponya watu wenye uwezo walioandikwa hapa, kina Mariamu, tolewa pepo saba, Magdalena, mkeo Kuza, wakili, watu wenye vipato vya juu, wakajipanga kumhudumia kwa mali zao. Alafu na kikosi cha watu ambao wakutaja pale, watu wengi tu. Dunia hii na watu wengi tu sahihi ambao wapo kwa ajili yako. Si useme amen? Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na watu sahihi lazima na wewe utabadilika tu, na mtegemee tu Mungu vizuri. Usije ukavutwa na wale ambao wanasema tunaenda kwa mtaalamu. Sisi tuna mtaalamu mmoja tu ambaye anajitosheleza, ni Yesu Kristo peke yake. Wewe angalia watu wanaenda kwa wataalamu hao, huwa wanachanua kwa muda mfupi. Anaweza kachanua mpaka naona ukatamani, lakini muda mfupi sana pia anashuka. Sasa hivi ni huyu ambaye nilikuwa namuona kama bosi fulani hapa mtaani au ni mwingine? Ameshuka kwa sababu vitu vya wataalamu huwa ni vya muda mfupi, na wao wana muda mfupi tu. Si useme amina? Yesu ni wa milele na milele, akikustawisha kila siku wewe ni kustawi tu. Haleluya! Kila siku wewe ni kung'aa tu. Haleluya! Tafuta watu marafiki wazuri wa kukusaidia katika maisha yako, katika huduma. Watu wapo duniani wako sahihi. Mitume pia walihitaji watu sahihi au viongozi sahihi. Nadhani ikiwezekana niishie tu hapo. Matendo 6. Matendo 6, ule mlango wa 6 ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 7. Mitume pia walihitaji watu sahihi katika huduma ambayo ilileta kikwazo, pia wakahitaji watu sahihi. Matendo 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Saba tutamalizia baadaye. Ishie tu wa 6 kwanza. Yesu alihitaji watu sahihi, si useme tu sahihi, na akawapewa na Mungu. Alafu akahitaji pia watu sahihi kumwinua kiuchumi, akapewa watu wengi, wengine wametajwa, wengine hawakutajwa. Walimnyanyua sana. Aliishi kama mwana wa mfalme hapa duniani kwa sababu alikuwa na watu sahihi wanaomsaidia kiuchumi. Kanisa la mitume linahitaji watu sahihi ndani ya kanisa ili wafanye huduma fulani. Jamani, Yesu asifiwe. Naomba nitazame. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kuchaguliwa watu hawa sahihi katika kanisa la mitume, kulikuwa na migongano. Hawa watu walikuwa wanaishi pamoja, walikuwa wanakula hapa pamoja, kanisa likaongezeka kwa kasi sana. Tukiweka programu ya kula hapa kila siku, kila Jumapili, wote utaona tu matokeo.
Mtakatifu. Utaona tu matokeo. Sababu chakula Bwana nacho kina nguvu, kinasaidia. Kanisa la mitume likaongezeka kwa sababu ya ushirikiano na umoja wao wa kula pamoja. Wakapiga hatua ya kwenda mbele, kuna gepu likapatikana, manung'uniko yakaanza. Mbona wajane wetu jana walisahauliwa kwenye upande wa chakula, wakapewa watu wengine? Migogoro tayari imeanza. Na juzi leo walisahaulika, na leo tena wamesahaulika. Wajukuu wanalalamika eti kwamba tumesahau wakungu. Jamani, Yesu atusaidie. Kwenye sherehe yote tanguliza nini? Wakungu kama yule. Juzi nimeenda kumtembelea, akaniambia, ona, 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 kuna mtu alibariki viatu, ananionyesha. Kwa nini? Ana furaha kwa sababu ni mkuu, ni mkuu, watakiwa watangulizwe. Sasa wakungu wa kule Yerusalemu kwenye kanisa la mitume wakasahauliwa. Alafu wajukuu wakaanza kunung'unikia mitume, bibi zetu hawajala jana, juzi na siku nyingine, yaani nimewasahau kabisa. Ikabidi kikao cha kanisa lote likae litafute solution ya kutatua mgogoro katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mgogoro utatuliwaje? Wapate watu sahihi wa kusimamia jambo. Sinaeleweka vizuri? Yesu apewe sifa. Watafute watu sahihi wa kusimamia jambo hilo, ili mitume na thenashara hawa wabaki kwenye maombi na kuhubiri tu, wapate mashemasi ambao ni watu sahihi wanaoshuhudiwa mema na jamii, waliojaa imani, waliojaa Roho Mtakatifu. Hao wanahitajika. Wakawapata watu wale. Wa kwanza anaitwa, kuna mtu mmoja mashuhuri anaitwa nani? Wa kwanza anaitwa nani? Stefano. Kuna Filipo na wengine wengi, watu saba wakaombewa, wakakabidhiwa majukumu. Walipokabidhiwa majukumu tu, sikiliza, ukiona mtu amekabidhiwa majukumu na ni mtu sahihi, kila kitu huwa kinaenda sawa sawa. Si useme amina? Bwana Yesu apewe sifa. Nchi kupata mtu sahihi, migogoro yote wewe. Ameingia mtu sahihi kwenye kiti, akisema amesema, naona watu wanaogopa, ni mtu sahihi. Lakini ukiona mipasuko mipasuko, aliyekaa pale sio sahihi. Walipochaguliwa watu sahihi hao, tunaona matokeo yake. Tusome mstari wa 7. Kanisa liliendelea na mgogoro au kuna hatua fulani walipiga, iliongezeka, iliheshimika au nini kilitokea? Mstari wa 7 anasema hivi. Kwa nini? Stefano ni mtu sahihi, Filipo ni mtu sahihi, na wengine wote ni watu. Leo napenda tuombe Mungu. Nataka tuhitimishe hivi. Tuombe kwa kumaanisha. Hatuko hapa bila ratiba ya Mungu. Sikiza nikwambie. Hatuko hapa peke yetu. Mimi sisimami hapa mwenyewe hapa. Tuko sawa sawa? Yesu asifiwe. Nafasi yako hapa Mungu anaitambua. Kwa tuko hapa kwa wakati sahihi. Kwa tumuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu. Ukiambiwa omba Mungu, omba Mungu. Tuko sawa sawa? Sio kuangalia mpaka uhubiriwe maneno magumu wewe kufanya kuambiwa kesho utakufa ndio uanze kulia. Mambo yako yatakavyokuwa, utakavyoinuliwa. Hata kanisa pia, ndugu zangu, tunahitaji marafiki wazuri. Tuseme amina. Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine mpaka tupate company tu. Kwa marafiki wazuri wanapokuja wanatupush. Mfano ile ambayo nimezungumza na mtumishi hapa. Kama tutafanyika kweli. Hivi si ni muujiza huu? Sisi hapa tungeweza? Sasa nisiseme leo, tutasema siku ikifanya ikitokea. Wewe omba Mungu tu. Haleluya. Na mimi niko tayari.